Manake hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi tunafanya kama shirika.
Reporting and follow-ups of the rape cases in most pastoralist parts of Laikipia, Samburu and Isiolo is still a challenge, with perpetrators going scot-free while victims are left to suffer. The cases end up in the hands of elders who fine the families of perpetrators without considering the fate of the victims. Speaking during the launch of the 16 Days of Activism for the Fight Against Gender Based Violence, Mukogondo Girls Foundation Director Josephine Ndirias noted that retrogressive culture practices need to be dropped as soon as possible.
Josephine ameleta hii mradi kuwafunza ya kwamba ukeketaji haihitajiki na serikali mwezi 2016, lakini bado wanaendelea na ukeketaji wa wasichana. Kwa sasa wanaogopa chief, wanaogopa Mama Sara. So kwa sasa wanapitia ndani ndani kukeketesha wasichana wao. Sasa wanaamkia usiku wanakeketa wasichana. Alafu hakuna kimila ambayo walikuwa wanapitia ndio msichana asionekane. Wanamkeketa msichana, msichana anaendelea kuvaa nguo zake ndio asijulikane kuwa amepitia hiyo ukeketaji.
Rape has happened and people just sit under the tree and solve it, and without even thinking of the dangers. So to me, I would love these people to know that that is wrong. And if somebody is a rapist, he should be jailed, whether he is your brother or your son, because today I believe he will harm my daughter and tomorrow it is your daughter. So it is the high time we take the advantage and address these issues. Let us not just sit under the tree and I believe that it's just something small as the community believe.